Kituo cha kuhifadhi rekodi za stakabadhi zinazopokelewa katika bunge la kitaifa kimejipata taabani kwa madai ya kuficha hoja tatu zinazotaka kubanduliwa kutoka afisini kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati na makamishna wawili wandani wake. Upande walio wachache bungeni umemtaka Spika Moses Wetangula kuagiza kuwasilishwa kwa hoja hizo mara moja. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Communications.
Ni katika bunge la kitaifa Jumatano ambapo kiongozi wa wachache Opiyo Wandai alimtaka Spika Moses Wetangula kuwajulisha zilizoko hoja hizo tatu alizotuma Shem Otieno zikitaka kuondolewa afisini kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Profesa Abdi Guliye. Hii ni siku moja tu baada ya bunge hilo kupokea hoja nne zinazotaka kuondolewa afisini kwa makamishna wengine wane waliopinga ushindi wa Rais William Ruto.
Indeed, he sent three petitions to this House, petitions dated 17th October 2022, which petitions were duly received by the National Assembly Main Records Unit on the 25th October 2022.
Mwenye hoja hizo anashangaa ni kwa nini hazikushughulikiwa ipasavyo, huku wakidai kuinusa njama ya kutaka kumwokoa Chebukati na wenzake.
What could have happened if indeed these petitions reached Parliament? They might not have reached your office, perhaps. Is it possible that these petitions are lying somewhere within the presence of Parliament? And could you therefore direct that they be presented before the House for the House to act on them accordingly?
First, I have not seen them yet. The clerk will look out their record and then bring to my attention.
Chebukati, Molu na Guliye wanatarajiwa kustaafu tarehe 17 Januari mwaka ujao baada ya kukamilisha hatamu yao ya miaka 6. Kwa sasa kamati ya haki na sheria ya bunge hilo ina siku 14 kuandaa vikao na kuwasilisha ripoti yake ili bunge hilo liweze kuamua iwapo hoja hizo zina mashiko ya kufanikisha kubanduliwa afisini kwa makamishna hao wane, Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya. Wane hao wanadaiwa kukiuka katiba, kuwa na utovu wa nidhamu na kukosa umakinifu katika majukumu yao. Vincent Oduor, NTV.